Kamata watuhumiwa 34 wa makosa mbalimbali, lakini wakiwemo na hawa bodaboda wanaokwapua. Lakini tumekamata pikipiki 8 kama mnaziona hizo hapo nyuma yenu, hizo pikipiki 8, na tayari hawa watuhumiwa tunao, tunaendelea kuwahoji ili waweze kuzalisha watuhumiwa wengine wale ambao wanashirikiana nao. Lakini vile vile kuna masuala ya uvunjaji na masuala mbalimbali wanaojihusisha na shusha shusha, wanaojaribu kushusha mizigo kwenye magari, hawa nao tunapambana nao. Na hawa nilishatamka nikasema kwamba kwa yeyote atakayejaribu kurukia kwenye lori linalosafirisha mizigo na kujaribu kushusha, tumeshasema kwamba tutamshusha kabla hajashusha mzigo. Kwa hiyo huo ndio mwendo wetu, tutamshusha kabla hajashusha mzigo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na uhalifu wa aina yote ambao unatokea katika mkoa wetu wa Morogoro. Labda hapa nitoe angalizo, niseme tu kwamba uhalifu haulipi chochote. Narudia, uhalifu haulipi chochote, na uhalifu haukubaliki katika mkoa wetu wa Morogoro. Kama mhalifu yote anataka kuja kufanya uhalifu hapa, ajue kabisa age huku alikotoka, kwamba anakwenda Morogoro inawezekana nisirudi, na uwezekano mkubwa ni kwamba hatarudi huku. Kwa hiyo hili nalisema wazi kwa yote anayetaka kuja kufanya uhalifu hapa aweze kulijua. Na kuanzia sasa hivi tumesha baini uhalifu unaofanywa na bodaboda. Kwanza wanabebana wawili, kisha bebana wawili, wakimkaribia mtu ambaye anaongea na simu wanapunguza mwendo, alafu wa nyuma anakwapua ile simu au mkoba. Na ujanja wanaotumia, hizo bodaboda zao hazina namba, hazina namba za usajili, wameng'oa zile namba za usajili ili wasiweze kutambulika. Kwa hiyo sasa hivi pikipiki yoyote itakayoonekana barabarani inaendeshwa bila kuwa na namba za usajili, huyu moja kwa moja tunajua ndio mhalifu, tutakamata. Lakini zaidi ya hapo, hizo namba wanazikunja, wanachukua, wanakunja hivi, wanakunja ili kwamba zile namba zisiweze kusomeka. Kwa hiyo huo ujanja pia tumesha ubaini kwamba wanazikunja zisiweze kusomeka. Lakini zaidi ya hapo, hizo namba wanaziandika kwa kalamu, kwa wino mdogo, namba ndogo ndogo ili zisiweze kusomeka vizuri. Kwa hiyo hizo mbinu wanazotumia tayari tumeshazibaini. Sasa hivi ni ukamataji, kinachoendelea ni ukamataji.